Yes, dada Rehema, natamani kujua na watu wanatamani kujua unawezaje kumanage huduma, familia na malezi, kwa sababu kuna wanawake ambao pia wanamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, lakini still bado wanaona ni changamoto kumanage hivi vitu vyote. Kwako unawezaje kumanage familia, malezi na huduma?
Sio rahisi. Hicho kwanza niweke wazi, sio rahisi, lakini Mungu anatusaidia. Na wakati mwingine ninamshukuru Mungu kwa sababu ukiona mtu ana kama hivi nakuja huku nipata muda nakuja huku, basi Mungu amenipa watu ambao wananisaidia. Yeah. Kwa hiyo ninawezaje? Tayari nimeshakujibu jibu la kwanza. Mungu amenipa watu ambao wananisaidia. Lese kama nakuja huku kuna mtu anabaki na watoto, unanielewa? Yeah. Lakini pia namna pia ya kumanage muda, Mungu ananisaidia. Mungu ananisaidia kumanage muda, nijue muda wa watoto, muda wa mume sasa, muda wa mke, muda wa kufanya hiki na hiki na hiki, hivyo tu. Lakini sio kitu rahisi.
HALISI TOUR 2023, kwa nini mwaka huu? Kwa nini isingekuwa mwaka jana na miaka mingine iliyopita? Na kwa nini mmeamua kama Halisi team kuifanya ndani ya mwezi wa 11 na sio miezi mingine?
HALISI Tour, Halisi Ministry tumefikisha miaka 3. Tungetamani kuifanya hii mwaka wa pili, mwaka wa kwanza, lakini namba 3 ni namba ya ukamilifu. Kwa hiyo Mungu amesema na sisi kwamba sasa now we can do it. Yeah, kuna vitu ambavyo tumeviona, tumevipitia kwenye huduma, so tukasema kwamba sasa tunaweza tukafanya. Yeah, so ni wakati kwa sababu ni wakati wa Mungu. Yes.
Umesema kwenye mkutano na waandishi wa habari kwamba ukifanya hiyo tour pia hiyo ziara kutakuwa na kuwagusa watoto wenye changamoto ya kichwa kikubwa na mgongo wazi, lakini pia kukutana na wanafunzi. Mlifikiria nini kwenye haya makundi na si makundi mengine? Kwa sababu watoto wenye changamoto ni wako wengi, lakini nyinyi kama timu mmechagua sasa hivi kwa wakati huu kubase na hili kundi. Kwa nini hili kundi?
Kwa nini hili kundi? Kwa sababu na mimi ni mwanamke, nina watoto. Nilishawahi kwenda kwenye hicho kituo ambacho tunatamani kwenda na nikaona challenge ambayo ipo. Nikakutana na wanawake ambao wako na hiyo challenge ya watoto wao. So ndani yangu kama mwanamke, kama mama, nilipata msukumo wa kufanya kitu kwa ajili yao. Lakini pia kwa nini wanafunzi? Kwa nini mavyuoni? Kwa nini? Yeah. Viko vitu vingi ambavyo tutavifanya mikoani. Kwa nini nimesema wanafunzi? Ni kwa sababu wanatuhitaji. Kwa nini tunaenda kugusa jamii? Ni kwa sababu tunawahudumia watu, ni kweli wanabarikiwa, wanaguswa, lakini wakati mwingine mtu anatamani tu akwambie Josephine, anatamani tu asikie you are beautiful, anapona. Mwingine anatamani tu akwambie utapona, anapona. Kwa hiyo mbali na kwamba tunahudumia kwa kuimba, lakini this time around kabla hatujafanya ibada huko mikoani, siku zile chache za nyuma yake tutakuwa na muda mzuri kwa ajili ya kwenda kupeleka huduma kwa jamii mbalimbali. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania, tunaenda mikoani, kile ambacho unaguswa kufanya kwa ajili ya hao watu, just contact na sisi, then Mungu atakubariki pia.
Mungu akubariki sana.
Thank you so much.
Amina, asante.